Rais Samia amejipambanua katika kuendeleza mema yaliyoanzishwa na watangulizi wake tangia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, na sasa kuendeleza na kubuni na kuibua mambo mapya ambayo yanakwenda kuliheshimisha taifa letu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan leo hii amekuwa dira na kioo mbele ya viongozi wenzake wa dunia. Nataka niwahakikishie kwamba Rais Samia ni mwanamke wa shoka na hayuko tayari kukwamishwa na vikwazo vya aina yoyote. Na kwenye hilo ni waahidi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais anayatenda yote mema kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Sasa kama vijana, simameni kwenye Utanzania. Tunahitaji maendeleo saizi, hatuhitaji propaganda, hatuhitaji uchonganishi, hatuhitaji kuuziana maneno, hatuhitaji kuongopeana. Ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga, na ukweli umeshadhihiri. Kazi ya kuleta maendeleo inafanywa na Chama cha Mapinduzi. Kazi ya kuletwa maendeleo inafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Waliodhania hawezi, mama shupavu amesimama imara. Na mimi nataka niwaambie, kama kuna mtu ana ndoto ama anaota kwamba Rais Samia atashindwa kuliongoza taifa hili, huyo mtu asahau. Rais Samia anakwenda kufanya maajabu makubwa sana. Tembeeni kifua mbele, tunakwenda 2025, Mungu akituweka hai, ilani ya uchaguzi ya CCM itakuwa imetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 99. Mwelekeo tumeuona, yaliyoko kwenye ilani, lakini yaliyoko kwenye dira na mtazamo wa Mheshimiwa Rais yanakwenda kuipa CCM mafanikio makubwa sana, na hatutakosa majibu ya kwenda kwa wananchi mwaka 2025.